Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalam ala rasulillah wa man wala wa ba'd. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, kisha yarzuquhu min haythu la yahtasib. Kisha vile vile Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam anatuambia, ittaqillaha haythuma kunta, muogope, tekeleza maamrisho ya Allah popote utakapokuwa. Kwa hivyo hii inaitwa muraqaba. Inaitwa nini? Muraqaba, kumchunga Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa leo insha Allah taala tutawafundisha au tutakumbushana au tutaeleza baadhi za njia ambazo kwamba sheria ya Kiislamu imetuwekea ya kuweza kuwafundisha watoto wetu kuweza kumchunga Allah tabaraka wa taala. Njia ya kwanza ni almuhafadhatu ala alwajibati wal a'mali saliha. Njia ya kwanza kumfundisha mtoto wako au mwanafunzi wako au unayemlelea ili aweze kumchunga Allah tabaraka wa taala ni wewe mwenyewe. Almuhafadhatu ala alwajibati wal a'mali saliha. Siku zote mwanadamu huathirika na kuona kuliko kufanya nini? Kuliko kufanya nini? Kusikia. Mwanadamu huathirika zaidi na kuona kuliko kusikia. Kwa hivyo mfundishe mtoto wako ahifadhi swala zake tano. Mfundishe mtoto wako kuyatekeleza mambo yaliyokuwa ni mazuri kama vile swala, siyamu, haji, sadaqa, musahabatul akhyari wasalihina. Mfundishe mtoto wako kushikana na marafiki na kutangamana na wale ambao kwamba ni watu wema. Hii ni njia ya kwanza. Ukisha kumfundisha kwamba mwanangu kuna swala tano, mwanangu kuna saum, mwanangu ujue kwamba Allah yuwakuona, wallahi basi maisha yake yote itakuwa anamtambua na kumjua Allah subhanahu wa ta'ala. Vile vile mfundishe mtoto wako almudawamatu ala qiraati alqur'ani wa ala aladhkari. Njia itakayomsaidia mtoto wako kuweza kuwa na muraqaba, kumchunga Allah, lazima umzoeshe na kumfundisha kuanzia sasa akiwa katika milki yako kuisoma Qur'ani kila siku, kuweza kuzisoma adhkar sabah na masaa, zile dua zinazosoma asubuhi na jioni, mfundishe kuanzia saa hii akiwa kwako, awe atakuwa ni mwenye kuzihifadhi na mwenye kuzishikilia. Basi itakuwa ni njia mojawapo ya kuweza kumsaidia atakapokuwa mkubwa kuwa na kitu kinachoitwa almuraqaba, kumchunga Allah tabaraka wa taala. Vile vile pia atahalli bil akhlaqi alhasana, mfundishe mtoto wako aweze kujipamba na tabia njema.
Kavile katawadhui, kama vile mtu awe mnyenyekevu, awe mpole, awe na mwenye kuvumilia katika matatizo. Wataawuni, awe ni mwenye kusaidia, awe ni mtu mwenye kujitolea katika mambo, ni mtu mkarimu, ni mtu mwenye hirs, mwenye pupa ya kufanya mazuri na kuwasaidia wale wahitaji na kumsaidia yule ambaye kwamba au kumnasihi na kumsimama na yule ambaye kwamba aliyevunjika moyo. Lazima ufundishe ulaini wa moyo, na vile vile kisha wewe kama mzazi pati yako umuombee mtoto kama yule dua ambayo itakayomsaidia apate kuwa ni mtoto mwema. Kwa hivyo hakuna kitu muhimu sana katika haya maisha tunayoishi kama nini? Almuraqaba, kumchunga Allah tabaraka wa taala. Mtume anasema ihfadhillaha yahfadhuka, ihfadhillaha tajidhu tijahaka, au ihfadhillaha tajidhu amamaka. Muhifadhi Allah, tekeleza amri za Allah, simama na maamrisho ya Allah, na wewe Allah atasimama na nani? Na wewe wakati utakapokuwa na matatizo yako yamekufika. Kwa hivyo njia ya kuweza kuwasaidia watoto wetu ni haya ambayo kwamba tuliyoyaeleza. Ima umfundishe mtoto wako, ama mtoto wako ayaone kwako wewe, akuone ni mtu unayeshikamana na swala zako tano, ni mtu hauli haramu, sawa, ni mtu ambaye kwamba unaisoma Qur'ani masaa 24 na adhkar, ni mtu ambaye kwamba umejipamba na tabia mzuri, umejiepusha na kila ambapo kwamba ni tabia mbovu, basi automatically na yule mtoto ataathirika. Wenyewe wanasema, wenye kusema al-insanu ibnu bi'a, al-insanu ibnu bi'a, mwanadamu ni mtoto wa mazingira. Yale mazingira atakayoyaona ndiyo yale yale mazingira atakayofanya nini? Yachukua. Na kama wanavyosema kwa maulama, hakuna binadamu aliyezaliwa na tabia. Mara nyingi binadamu tabia hufanya nini? Huiga. Tofauti na umbwa. Leo mwanadamu yule aliyozaliwa Afrika na yuko kwa Afrika atashika tabia za kinini? Za Kiafrika. Akichukua akipelekwa China atachukua tabia za China. Akipelekwa wapi? Haya, nchi za bara Arabuni kule atachukua. Yani hivyo pale popote atakapompeleka atachukua tabia za watu wale ambao kwamba yeye yuko na wao. Lakini hayawani, tabia za ng'ombe, ng'ombe wa kule akiletwa huku atakuwa na tabia zingine. Ati huyu ni mbwa wa Kichina, kwa hivyo tabia zake ni za Kichina China. Inawezekana? Hapana. Mbwa ni mbwa tu. Akimwona mgeni ataanza kupiga makelele, si ndio? Akiona kitu cha kumtishia atapiga makelele. Kwa hivyo wanasema kwamba mnyama ndio huzaliwa na tabia, lakini mwanadamu hazaliwi na nini? Kwa vile atakayoyaona ndio baadaye atafanya nini? Atashika. Akiona wazazi wake asubuhi wakiinuka wamesikiza Qur'ani, na yeye pia ataiga hivyo hivyo. Akiona wazazi wake asubuhi wameinuka wameanza kuwasha masigara, sawa, na kutafuta ile mabaki mabaki ya mogoka yaliyobaki jana yako wapi amalizie, basi na yeye maskini, waliyadhu billahi min dhalika, mtoto atanukia katika hali kama ile. Kwa hivyo kesho tutaona, kesho tutakuwa hatuko, lakini kesho kuta insha Allah taala tutaona faida ya mwanadamu atakapokuwa yualinda mipaka ya Allah tabaraka wa taala, ni ipi faida atakayoipata. Allah tujalie ni wenye kuilinda mipaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu wa as'ada Allahu awqatakum wa ila alliqa. Shukran, jazakumullahu khair.